Nyie makwini?
Fatuma.
Mimi sio Fatuma nyie.
Wewe Fatuma mitindo tu kwetu.
Ah. Nyoko, nyoko kabisa. Fatuma bibi yenu sio mimi. Fatuma bibi yenu.
Wewe ndo bibi yetu sasa.
Ndiyo, shodakta kabisa. Bibi yetu sisi anaitwa BunguBungu.
Bi Fatuma.
Ha. Kaka, kaka, kaka. Ngala zenu nyue. Mimi sio bibi yenu. Mabwabwa nyie. Na kwa staili hii mnayoenda nayo kwenye kasiri yangu mimi BunguBungu siwaachi salama. Lazima niwamalize.
Shega Fatuma.
Shega tu feti.
Nyie itikieni tu kama mapila, lakini mimi nawaambia, haya itikieni. Mimi nawaambia lazima niwaonyeshe cha mtema kuni, lazima niwamalize. Haiwezekani madogo kama nyie kufanya tukio la kinyama kwenye kasiri yangu. Mimi BunguBungu wala hamuogopi. Hivi nyie hamuogopi?
Sisi tumuogope Fatuma?
Tukuogope wewe feti.
Mimi sio Fatuma nyie. Mmepaka kinyesi kwenye geto langu. Huo ni ukatili ambao sijapata kuona. Na wamaliza.
Taarabu.
Taarabu zimezidi Fatuma Mitindo. Onyesha action sasa.
Ila Kitundu unanijua vizuri wewe bwana.
Sikujui mimi we BunguBungu, mbona unalazimisha blandi? Sikujui mjomba we.
Mimi mwenyewe wala silazimishi mnijue maprincess.
Sisi sio
Sisi sio maprincess
Nyie maprincess tu, Queen Kitundu na Queen Shemtoi.
maprincess mjomba. Sisi zamani Queen ya nyokwe.
Wow. Queen mwenyewe mjomba.
Nyie makwini mtanifanya nini wachumba nyie?
Hatuna la kukufanya.
Hatukufanyi chochote BunguBungu, kwa maana hatuna muda wa kugushana na wewe mjomba.
Sisi hapa blandi.
Sisi ni blandi, ndio maana matukio yetu ya kinyeshi tu. Tutapaka kinyeshi hadi kwenye kichwa chako hicho boga we.
Kinyesi kwenda mbele.
Kaka. Ui, usikumbushe, usikumbushe hilo jambo. Ngoja niwafanyie umafia sasa.
Mimi nataka niende zangu nyumbani.
Uende nyumbani wapi? Tuliza kishundu hicho ni wale kihede. Nyie si mnajikubali? Nawamaliza.
Shemtoi, mimi mwenzako najisikia kidunduli.
Kidunduli gani tena mjomba?
Naona kabisa kinyesi kinagonga kwenye boxer. Nataka niende zangu nyumbani.
Kunyangishi, umetupulizia nini we mjomba?
Mapila nyie, hicho kinaitwa kimbola mgando. Hamwezi kusogeza kishundu popote hapo. Ni mimi tu nikiamua anytime niwalambishe dole au niwakalishe kwenye kitu cha ncha kali. Tulizeni hapo niwamalize.
Vipi chifu, mbona umerudi mikono mitupu hali ya kuwa uliniambia kwamba uko tayari kufunga ndoa na BunguBungu, lakini uhakikishe mbunyeto yako mke wako anarudi hapa kwenye kasri?
Bakari, hayasimuliki. Nimekuta maajabu ambayo sijapata kuyaona. Mke wangu Malikia Mwahija hanitambui kabisa mimi Kombo. Ananitusi, anaongea chochote kile anachokitaka mbele ya BunguBungu. Sijui kamtilia nini yule.
Da, kinyonge sana mwanangu. Una haki wa kuita chifu Harage kwa sababu kwa hiyo hakuna chochote ulichokifanya zaidi ya kwenda tu kutalii kuona mbunye yako ikiwa pembeni mwa BunguBungu, janaume ambalo ni katili kupitiliza, si ndio?
Nikuulize swali Bakari, huna adabu.
Kivipi chifu?
Unaniita mimi Chifu Harage? Unaniambia mimi nimeenda kutalii kwenye kasri ya mwanaume mwenzangu ambaye amenichukulia mke wangu kipenzi, nampenda Mwahija.
Uliniahidi mambo mengi sana kwamba hutarudi hapa kinyonge nyonge, utaenda kuchapa tukio. Kama ukishindwa kurudi na mke wako ukasema kwamba ni bora na wewe uolewe huko huko kwenye kasri ya BunguBungu. Sasa iweje umerudi hapa kinyonge, unatia huruma? Wewe chifu au Harage?
Ungejua nilichokifanya huko, buunabu. Nahitaji ulinzi.
Unataka kunambia umefanya nini bwana Kombo?
Sina maelezo mengi, nimekwambia Bakari, nitafutie ulinzi mkubwa ambao utaweza kunilinda mimi Kombo nikabaki salama. Nimetia tukio huko.
Sidhani kama hapa kuna ulinzi wa kumzuia BunguBungu. Sioni. Labda mimi niende nikazungumze na Athmani Kwicho.
Fanya haraka Bakari.
Kwani chifu, umefanya nini huko? Kwa nini hutaki kuniweka wazi?
Haraka za nini Bakari? Nenda kaonane na Athmani Kwicho kwanza. Zingatia ulinzi wangu, nibaki salama. Hayo mengine yote utayajua.
Sasa mbona mwanitizama usoni? Mwanishangaa nini au hamjanielewa?
Nimesema nitafutieni pahala mpunzike, mie nachoka, kiuno cha ntofyola mie.
Ngunga, jikaze basi nawe usiniaibishe. Umezidi sasa we mwanaume. Ka akuaibishe mara ngapi? Hadi hapo tayari kashakuaibisha. Yaani sisi tumekutegemea Bi Kachala kwamba unatuletea mwanaume ambaye atakuja kukiheshimisha kilinge cha wachawi, kumbe unatuletea hombo mlenda. Ha, sijapata kuona mimi. Jamani, kwani hamjui kwamba Ngunga ni mtu wa vichekesho? Anawaigizia tu. Ngunga kama Ngunga hawezi kuwa bwabwa kiasi hicho, hawezi kulegea. Hapa anawaigizia tu ili mradi muone mnyonge mnyonge, lakini huyo ni kidume, mi mwenyewe namtegemea. Ngunga, waonyeshe kwamba wewe ni kidume mume wangu.
Aku usinipambe Bikachala, mie nalegea kweli nyie, nachoka. Mtizameni katika mikono yangu nilivyolegea.
Bikachala, tunakuheshimu sisi toka kitambo sana, hadi tukakuvisha vazi la uchifu, japo hukufanikiwa. Tunakuheshimu sana bibi yetu. Kwa hiyo tunakuomba rudisha huu mlenda wako ulikotoa, rudisha hiki kikombe.
Swadakta kabisa, rudisha hilo hombo ulikolitoa. Najua mnapendana kiasi kwamba uliniahidi mimi kidwali na ahadi hukuitimiza. Mnapendana sana kiasi kwamba mlifanya matukio ya umalaya katika kilinge cha kutolewa kafara. Kwa hiyo naomba uondoke.
We nayo nondo, hebu kausha
Nikaushe nini? Toa mlenda huo kilingeni. Nipelekeni pahala kwanza nikapumzike, mie nachoka.
pahala panyokwe, hebu ondoka.
Umevurugwa nini? Samwa nifokea vipi wakati mmeleta wenyewe?
Hakuna pahala hapa, nenda kalale kwako.
Bwana wewe ondoka bwana. Nenda uende pahala kwa Bikachala.
Ngunga, haya tuondoke, ushazingua.
Halo.
Mimi nimekueleza toka kule kwamba tukienda kilingeni jikaze basi kidogo mume wangu. Ndo, tunakuja huku tena ndo umezidi kuwa legevu, unalegea kabisa kama urojo huo, urojo huo umepitiliza.
Sasa mie nataka nlale Bikachala.
Twende ukalale kwako bwabwa we. Kwicho, sikutegemea kama nitakukuta hapa nyumbani kwako Mkulu, maana wewe ni mtu wa harakati. Hata hivyo sikuwa karibu, nilikuwa mbali kweli kweli. Nilipata harufu tu kwamba kuna mtu anakuja nyumbani kwangu, ndo nikaamua kurudi. Haya, niambie, wataka nini hapa nyumbani kwangu?
Mimi si mtu wa shari, jina langu naitwa Bakari. Mtaani kwetu wamezoea kuniita Rengo Rengo kwa sababu ya hiki kikofia changu hiki nilichovaa. Nimetumwa mimi, ni mtumishi kutoka kwenye kasri ya Mohamed Kibwagale Kombo. Nimetumwa nije nikupe taarifa kwamba anakuhitaji kidogo, ana kikao na wewe.
Nidokeze, hicho kikao cha husu nini?
Hata sijui Mkulu, ila kwa muhutasari kidogo ni kwamba Kombo kayavuruga huko kwenye kasri ya BunguBungu, hivyo anahitaji msaada wako.
Makwini,
Abe,
Abe,
Makwini.
abe,
abe,
Naona sasa mmekubali niwamalize nsiwamalize?
usitumalize chifu.
usitumalize mjomba.
Nawamaliza. Nawamaliza, siwaachi.
Chifu Mkulu BunguBungu, kuna tukio lingine la kinyesi mkulu, njoo ujionee mkulu.
Nani tena wewe? Kuna tukio la kinyesi. Nani huyo? Bahati yenu mmepata kanafasi kidogo kakuligalambua shuzi mbwi mbwa mbwa mbwa. Lazima niwamalize, narudi hapa.